Niko katika shule hii wakati huo nimesoma hapa mwaka 89, ilikuwa ni shule ya msingi Sabasaba. Lakini hapa kuna shule nyingi. Sasa hii ni shule ya Azimio ambapo Mheshimiwa Kembaki wakati alikuwa kugombea Tarime hapo, Esther Matiko akamshinda kura za ubunge, akaenda Arusha. Lakini alikuja akajenga darasa lake hapa kama unavyoiona ambalo linakosi shilingi milioni 22. Akaondoka kwenda kuendelea na majukumu yake, na nimeonesha hizo ni fedha zake za mfukoni kama tulivyosema. Kwa hiyo Kembaki aliendelea kusaidia tu vitu mbalimbali kama ninavyoendelea kuonesha miradi yake. Na katika shule hizo zote tumeenda, sasa nimeelekea Sabasaba ambapo sasa hii ni fedha zake za mfukoni. Kabla hajawa mbunge alijenga hili darasa. Asante sana. Sasa ninaenda katika idara ya fedha za serikali kuwa kwenye ziara. Sasa hapa nimekuja kwenye miradi ambayo ni ya fedha za serikali ambazo sio fedha za Kembaki. Lakini sehemu zote tumepita, ile miradi niliyoonyesha ni fedha za Kembaki. Hili soko ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya Kembaki kuwa mbunge, na nakumbuka waziri mkuu hata anaelewa kwamba alitoa ahadi kwamba Kembaki akiwa mbunge Tarime tutapata soko. Na baada ya Kembaki kuwa amekuwa mbunge, kweli soko hili hapa limekamilika na unaona linaendelea na shughuli zake kama kawaida. Kwa hiyo haina ubishi kwamba hii ni fedha ya serikali, hii sio fedha ya mbunge. Lakini sehemu zote nimepita nimeonesha fedha za serikali. Hii ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hata kama mikakati iliundwa wakatenga kwamba soko litajengwa, baada ya mbunge kupatikana, sasa soko hili hapa. Asante sana.
Tena.
Naona hapa sasa katika ziara yangu endelevu tumetoka eneo la sokoni ambao ndio mradi wa serikali ambao Kassim Majaliwa alikuja wakati wa kampeni ya Kembaki aliyoahidi kwamba akiwa mbunge tutapata soko, ndipo tunatoka, ule ni mradi wa serikali. Kwa hiyo hapa niko katika kata ya Turwa. Hii ni shule ya msingi Ikoi. Ili eneo wananchi tulikuwa na shilingi milioni 13 nikiwa mwenezi. Kwa hiyo Mheshimiwa Kembaki na ile eneo aliweka pesa zake za mfukoni shilingi milioni 10, jumla tukanunua ile eneo milioni 23. Na ile eneo milioni 23 kama unavyoniona ni kubwa sana. Lakini Mwita Ikoi alitoa asante kwamba kwa kuwa shule inataka kujengwa hapa, na yeye akatoa ile eneo kwa shilingi milioni 23. Lakini ukifuata uhalisia ni shilingi hela inazidi zaidi ya ile eneo kubwa kama unavyoona. Na hii shule tukaamua kuliandika kwamba Mwita Ikoi shule ya msingi. Kwa kuwa na yeye hapa ana mchango wake mkubwa, lakini Kembaki alitoa hapa shilingi milioni 10. Asante sana. Hii ni fedha zake za mfukoni, sio fedha za serikali.